Hello, hello my good people. Hope mko poa, hope mko fine. Pia mimi niko best, nashukuru Mungu. Na mambo inaendelea kutuchanganya, mambo inaendelea kututia wasiwasi ya Senior Dave. And I think watu wanaendelea kuomba sababu guys hapa bila maombi. Mm-mm. And so guys, wakati nilikuwa nikipitia pitia videos nimeingia mpaka kwa rafu. Mimi guys, kila mahali naona headline ya Senior, mi naingia hapo nikasikie kama nitasikia Senior ako wapi. And so nimepatana, I know so many people don't believe on mitume, but me sometimes nakaa kama na believe. Huyo mtume amesema that the reason as to why Senior Dave hajapatikana mpaka saa hii ni sababu anahamishwa kila siku, sababu wale watu wenye wako na Senior Dave wanaona chenye kinaendelea, wana watch hizo videos na wanaona zile vitu watu wanapanga, so wanamuhamisha kila siku. And so wakasema that OCS na Onyancha, hiyo jina ni ngumu, Onyancha wako kimoja. Hata tukiona kama huyu mwanaume anaitwa Onyancha ni kama anajifanya ni kama haelewi, huyo mtume amesema that au ni watu wako kimoja kimoja sana. And guys, I can believe sababu from the word go nilisema huwezi itwa kukalisha station, OCS ameenda na hujui anything na wewe ndio umekuwa ukitumwa. Na nikasema huyo Onyancha ni kama tu Kibet, ni kama tu venye OCS angefanya kitu na akose kuambia Kibet. That is the same way, the same Kibet na Onyancha ni mediators. Sijui kama hapana, si mediators, nitasema ni wale wenye wanatumwa, ni wenye wanatumwa na huyu OCS. Let me use that one. So hawezi kosa kuwa anajua. Huwezi kuwa ofisa wako ama mkubwa wako ametoka ameenda, amekwambia kuja unikalishie hii kazi leo, lakini hajakwambia anaenda wapi na mnafanya biashara moja. Are you getting me guys? So huyu Onyancha anajua kila kitu. Mi guys nilisema hakuna mtu mwenye atanichange. So huyo mtume akasema today they are planning to take Senior Dave to River Yala. Juu amesema the OCS anakaanga na watu, anarudi anawafanyia chenye anafanya, anawapeleka River Yala. Na akasema plani yake leo ni kupeleka Senior Dave River Yala. So akasema watu wa nini sana, watu wajitolee sana kusaidia Senior Dave. Juu Senior Dave ana ubaya, Senior Dave ana makosa, na kama tu venye tunajua ni kweli Senior Dave ana ubaya na mtu, Senior Dave ana makosa yoyote. Na kumesemekana after Senior Dave amekuja kupatikana, Senior Dave ndiye ataenda kuokoa mtu mwingine fulani ako mahali. Hmm? So still God want to use Senior Dave. So tuna hope hata kama huyo OCS anaweza kuwa ana plan kupeleka Senior Dave that to River Yala, God is going to send a delay. Mungu atatuma delay pale. Mungu atatuma tu kitu ya kuwazuilia wasiweze kupeleka Senior Dave pale, sababu Senior Dave is a servant of God. Senior Dave is chosen by God. And God himself talks and say that Senior Dave is the king of this generation. So sioni venye Mungu anaweza muachilie, sioni venye Mungu anaweza mchagua arudi amuachilie kama bado haja move the generation to the next step. So Mungu bado hajamalizana na Senior. Wao wanaweza kuwa wamemalizana na yeye, lakini Mungu hajamalizana na Senior. So guys, tuzidi tu kuomba ndio Mungu azuilie Senior Dave kupelekwa tu River Yala. Sababu guys, tunajua OCS na River Yala ni marafiki. Tunajua after waliua Obada walimpeleka River Yala. Na tunajua huyu OCS amejaa unyama mwingi sana, hakuna kitu hawezi fanya isipokuwa tu ni venye Mungu amemnyang'anya hiyo nguvu na mamlaka. Hakuna kitu vyenye huyu ofisa hawezi fanya. Huyu ofisa ni shetani mwenyewe. If guys mnakuanga mnangoja ile siku ati mtaona shetani ndiye huyu. Shetani ni mtu. Hmm?
Shetani ni binadamu. Msingoje shetani ati akuja ati venye tunaonanga amechorwa. Shetani ni mtu kama venye huyu sasa venye tunaona akifanya hiyo ushetani, anatumika na shetani, so yeye ndiye shetani. Mm? So guys, tuzidi kuomba tu, tuombee tu Senior, tuombeni tu kitu mbaya isifanyike, sababu Senior amesaidia watu wengi sana, na ndio unaona saa hii kila mahali ni Senior, kila mahali ni Senior, yani everything, kila mahali kumekuwa ni Senior. Mitume wote wameamka ni Senior, waombaji wote wameamka ni Senior. That means Mungu ako na haja sana na Senior. Mm? So Mungu, venye tunaweza omba, zuilia hiyo kitu isifanyike, zuilia azikaripia hata hiyo River Yala, ati waende wakapambanie na yeye pale akijaribu kujizuilia. So that is the only prayer we can pray. Let God send delay. Kukuwe na delay, wakuwe wajielewi, the confusion, wakuwe tu wako confused. Mm. So guys, tuzidi kuomba, tumuombee sana na najua Senior Dave atatufikia akiwa mzima. Thank you so much guys kwa wenye tunaomba pamoja. Niliona wengine pia kwa comment section watu wananiambia venye wanaomba, and thank you so much guys. Tuendeleeni kuomba na tusichoke. Mungu na yeye hatachoka na sisi. Nawapenda sana tena zaidi. We meet to the next video guys. Bye.